Rich Mshonaji, Teacher in the class. Awamu iliyopita tumejifunza vipimo vya juu. Sasa nataka niwaonyeshe jinsi ya kukata solo sasa. Jinsi gani tunakata solo ili tuje tuunge kwenye vile vipande tulivyojifunza. Kwanza kitambaa chako nataka uwe umekikunja hivi. Hapa nimekunja mara mbili hapa. Mara mbili, yani nimekunja nimekunja pembe nne. Unakunja mara mbili, yani kinakuwa pembe nne. Pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, pembe ya nne. Hapo nadhani mtakuwa mmenielewa. Unachukua ile pembe ya kuku hii hapa, sawa? Unaileta hivi. Hapa tunakata solo. Unaileta hivi. Sawa eh? Kisha ileta hivi. Eh? Unaileta hivi. Unaileta hivi. Yes. Haya sasa tunaangalia tumbo. Tumbo letu la solo, tumbo ni 37. 37. Tunapima kwa vile kitambaa chetu kinatanuka. Hapa tunapima inchi 9, tunaweka 36. Tunaweka 36. Sawa? 36. Ili solo yako inyooke sasa, lazima uchukue hii pembe ya huku juu uilete kwenye kipimo chako. Hapa tumepata 12, sawa? Unakuja na huku unalinganisha, umepata 12. Alafu hii 12 sasa unaweka chaki hapa. Hii 12 unaizungusha hivi mpaka ije inase kwenye 12 ili solo yako inyooke. Kwa hapa tumeshapata hii hapa. Sasa tunaichora hii hapa. Haya, tunatoa hafu. Hafu yetu ni 14. Hafu ni kipande cha juu. Yaani hiki kipande cha juu tunakitoa. Sasa tunataka tupate urefu wa gauni lote. 14 tunaitoa hii hapa. Urefu ni tuna kipande chetu kina 26. 26 kwa 10 na ngapi tunapata gauni urefu tunapata ngoja. 26 ya. 14 tunaitoa hapa. Tunapata urefu wa gauni 39. Sawa? 30, 30 na 39. Hii 39 yetu tunaiweka hapa, tunaweka alama hapa. Baada ya kuweka alama hapa, unarudisha tape sasa kuanzia huku mwanzo. Onyesha hapa. Kuanzia hapa kwenye inchi hapa. Ili solo yako inyooke sasa. Unachukua tena mzunguko. Mzunguko hapa tumepata mzunguko, tunataka tupate mzunguko wa round yote. Round nzima, round nzima. Unaona? Yaani hii inakusaidia kwamba solo yako inakuwa imenyooka. Basi unacholea ili uone vizuri. Uone vizuri. Hiki ni kipande cha chini sasa cha kuunga ili uone vizuri. Kwa hiyo hapa tumepima. Yes. Hapa ruksa kukata. Ruksa kukata. Unakata hapa. Sawa eh? Unakuja unakata na raundi yako hii hapa. Yes. Tumeshakata kipande chetu cha chini. Hii ni solo ya mshono. Solo ya mshono. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo sasa tutakachokibakiza hapo ni mikono. Mikono. Yes, itabaki mikono. Haya, tuendelee kufuatiliana. Rich Mshonaji, Teacher in the class. Imeishia hapo darasa langu.